Kesi ya Lissu kuendelea kesho baada ya kukwamishwa na uchaguzi, imeandikwa na Mwananchi. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu iliyoahirishwa kupisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 itarejea kesho Jumatatu Novemba 10, 2025. Kesi hiyo inayosikilizwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam na jopo la majaji watatu linaloongozwa na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Iringa Dastan Ndunguru akishirikiana na James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde ilianza kusikilizwa ushahidi Oktoba 6 mpaka Oktoba 24, 2025. Ilipangwa kuendelea baada ya kumalizika uchaguzi huo Oktoba 29 kwa siku 10 za kazi kuanzia Novemba 3 mpaka 12. Hata hivyo, Novemba 3 kesi hiyo haikuendelea kutokana na athari za uchaguzi huo kufuatia maandamano katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na katika mikoa mingine, hali iliyolazimu serikali kusimamisha shughuli mbalimbali zikiwamo za kiofisi. Kwa hiyo ndo hivyo, kesi hiyo ya Tundu Lissu itaendelea kusikilizwa siku ya kesho kwa maana ya Jumatatu ya tarehe 10 Novemba 2025. Mbele vizuri katika Mahakama Kuu pale Masjala Ndogo kanda ya Dar es Salaam, maeneo ya Kivukoni pale ambapo itasikilizwa hiyo kesi kesho mbele ya majaji watatu. Tundu Lissu atapanda tena kizimbani kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shtaka lake la uhaini. Umeelewa vizuri, so ndo hivyo. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.